Alimwona kama mtoto mdogo mno wa kuhurumia. Hata hivyo, aliinukia kuwa rafiki yake wa dhati. Alivutiwa na ule ucheshi wake, kule kujiamini, ule ukomavu wa mawazo, kule kupenda michezo kwake na ile heshima ya Chale. Kuondoka kwa Chale kungeacha pengo kubwa, si katika maisha ya Daktari Maarifa na ya Sudi pekee, bali pia kwa watoto na vijana wachanga ambao Chale aligeuka kuwa mwalimu na mshauri wao. Daktari Maarifa alitayarisha stakabadhi zote ambazo zilihitajika kumruhusu Chale aondoke hospitalini. Baadaye Sudi aliwaita wazazi wa Chale chumbani. Chumbani humo watano hao walikaa kimya. Kila mtu alijiinamia kwa mawazo. Wenye mioyo nyepesi kama vile Pilipili walitiririkwa na machozi. Wenye kubania machozi kama Jibril na Sudi waliyabania. Wenye mioyo ya simba kama Daktari Maarifa na Chale hawakuonyesha hisia zozote. Hatimaye sauti tulivu ya Daktari Maarifa ilikivunja kimya hicho. Hakika hii imekuwa safari ndefu na yenye miiba, hasa kwa Prof hapa. Ila ninataka kusema kwamba kila jema linaloanza humalizika vyema. Niliwaahidi kwamba tungemrejeshea Chale afya yake. Nafurahi kwamba ahadi yangu imetimia. Lililobaki ni kumsaidia ili aweze kuyamudu maisha yake. Huu mguu wake hautamzuia kufanya lolote analotaka kufanya. Hata hiyo soka yake anayoiabudu ataicheza akinai. Hiyo taaluma yake ya uanahabari nayo inahitaji akili na pengine sauti tu. Daktari Maarifa alisema na kusitisha usemi wake ghafla. Hapakuwa na mengi ya kusema. Daktari alikuwa amesema yote. Hata Sudi alipoinuka kuzungumza hakusema mengi. Aliwashukuru wazazi wa Chale kwa msaada wao katika kuirejesha afya ya Chale. Alimshukuru na kumpongeza Chale kwa kutokata tamaa hata wakati ambapo uzi uliounganisha maisha yake ulikuwa karibu kukatika. "Hey, Doc," alisema Chale. "Lau ulimwengu ungekuwa na watu wengine wawili kama wewe na Sudi, binadamu wangeishi maisha yenye staha. Mimi ni zao la wema wenu. Nilipokuwa nikipigania uhai wangu, mlikuwa ubavuni mwangu. Mliniokoa na kuwarejeshea wazazi wangu furaha. Nimejifunza mengi kutoka kwenu. Asante, Doc. Asante, Sudi." Chale alisema na kusita kabla ya kuendelea. "Je, Doc, mtu anaweza kuwa daktari na wakati huo huo akawa mtangazaji au mwanahabari?" Chale aliuliza huku akitabasamu. Daktari Maarifa alimtazama Chale, akaiweka stetoskopu yake juu ya kitanda cha Chale na kuketi kwenye mleo wa kitanda chenyewe. Akilini Chale alijiambia, haya, acha nijitayarishe kwa mhadhara mwingine kuhusu namna ya kuteua taaluma. Prof. Daktari Maarifa alimwita Chale kwa jina ambalo alipenda Binadamu ametunukiwa vipawa anuwai na Mwenyezi Mungu. Kuna vile ambavyo ni wazi kama meno ya ngiri ambavyo hata wenzake wanaviona. Kuna vile ambavyo sharti mja mwenyewe ajikune kichwa kuvitambua na kuvipalilia, hata kwa kusaidiwa na wengine. Hata hivyo, binadamu ana hiari ya kukikuza kipawa akitakacho. Muda wote ambao nimekuwa nawe hapa hospitalini, nimegundua kwamba una vipawa tofauti tofauti. Kutokana na mahusiano yetu, umeweza kuvitambua baadhi ya vipawa, ila uteuzi wa utakaotumia zaidi kwa ajili ya kuitumikia jamii yako utakuwa wako binafsi. Daktari Maarifa alikamilisha uzungumzaji wake. Muda wote huo, wazazi wa Chale walikuwa wakisikiliza na kuwatazama wazungumzaji kana kwamba walikuwa wakiona filamu. Mzee Jibrili ndiye aliyediriki kutoa kauli. Alisema, Daktari Maarifa, ninasikitika kwamba hatutaweza kulipa gharama ya matibabu yaliyobaki baada ya kuondoa kilicholipwa na kambi ya Hazina ya Kitaifa ya Bima ya Matibabu. Tumezungumza na usimamizi wa hospitali. Tumekubaliana kuhusu mpango wa kulipa deni hili polepole. Nitawapa hatimiliki ya shamba langu dogo kama dhamana. Daktari Maarifa alimtazama Mzee Jibrili kwa muda. Hatimaye alitamka maneno ambayo yaliwaacha wote chumbani humo katika hali ya kuduaa. Mzee wangu, haya yasikushughulishe. Matibabu ya Chale yamegharamiwa. Hakuna anayekudai chochote. Sasa mnaweza kupeleka stakabadhi hizi afisini. Mtaruhusiwa kuondoka. Natumai dereva niliyeagiza kuja kuwapeleka nyumbani atakuwa amefika mtakapokuwa mmemaliza shughuli inayowangojea.